Aliondoka kimya kimya baada ya kugundua usaliti wa mume wake baada ya miaka 10 ya ndoa. Mwaka mmoja baadaye, mume wangu wa zamani aliyenikwepa alinizingira na kuanza kuomba msamaha. Wewe ni wa ajabu, wa kusikitisha. Miaka 10 na hukunipa chochote. Wewe ulikuwa kosa tangu mwanzo. Yeye ni kila kitu ambacho huwezi kuwa, mchanga, mrembo na anayestahili muda wangu. Toka machoni pangu. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yasiyo na huruma ambayo mume wake alitamka usiku ule alipojua kuhusu usaliti wake. Baada ya muongo mmoja wa kujitoa, upendo na uaminifu, alimchanachana heshima yake kwa kicheko na dharau. Lakini badala ya kupigana kurudisha, alimeza maumivu yake. Alikusanya ukimya wake, akafungua mlango, akaondoka na kupotea bila hata alama. Kwa mwaka mzima aliishi bila kuonekana, akijijenga kipande kwa kipande, mbali na yule mwanaume aliyemvunja. Lakini kile ambacho hakuwahi kufikiri ni kwamba yule mwanamke aliyemcheka kuwa hana faida, siku moja ndiye angekuwa mtu yule yule ambaye angekuja kumtafuta akiwa amevunjika, aliyekata tamaa na akiomba kile alichowahi kukitupa. Wakati mwingine unaowakanyaga huinuka wakiwa imara kuliko ndoto zako mbaya zaidi. Wakati mwingine yule mwanamke uliyemwona kama kosa lako hugeuka kuwa yule peke yake ambaye huwezi kuishi bila yeye. Hii ni hadithi ya mwanamke ambaye aligeuza maumivu ya kimya kuwa nguvu isiyotikisika. Na leo inasimuliwa tena nami. Habari familia. Karibuni tena. Kabla hatujaanza, nina ombi dogo lakini la moyoni. Tafadhali subscribe. Msaada wenu ndio unaoziweka hadithi hizi hai. Kila mara subscribe unatupa nguvu ya kusambaza sauti ambazo zingeweza kusahaulika na simulizi zinazostahili kusikika. Tuambie kwenye comment unatizama kutoka wapi. Kuku wa kuchoma ulikuwa umekaa mezani bila kuguswa. Mvuke wake ulikuwa umepoa. Mishumaa ilikuwa imeyeyuka nusu. Emilia John akaangalia saa tena, kisha akanyoosha uma na visu kana kwamba havikuwa tayari vimekaa sawa. Alivaa ile gauni ya buluu ambayo Rashidi aliwahi kuiita salama. Akafunga nywele zake jinsi alivyopenda, zimesokotwa na kupigwa pini kwa ukakamavu zisizoachia. Alipiga pasi leso na kuzikunja kama bahasha ndogo. Alihifadhi chakula kiwe cha joto, kisha akakipasha tena, hatimaye akazima oveni na kusubiri. Saa 4:41 usiku, simu yake ikatetemeka. Unapaswa kuona mumeo yupo wapi usiku wa leo. Picha ikafuatia. Rashidi John, kashati kamekunjwa kwenye mikono, amejiegemeza karibu kwenye mgahawa wa giza. Mwanamke aliyeketi pembeni yake alikuwa na nywele laini zenye kung'aa na midomo nyekundu. Mkono wake ulikuwa umeegemea kwa ujasiri kifuani mwa Rashidi. Alikuwa anatabasamu kwa namna wanawake wanavyotabasamu wanapodhani wameshinda. Vanessa Rostam. Emilia akashikilia simu kwa nguvu kiasi kwamba viwiko vya vidole vyake vikawa vyeupe kwa pumzi tatu ndefu. Hakusogea chochote. Sio mapafu wala uso wala hata wazo moja la kumwokoa. Akaweka simu chini. Akakunja kitambaa cha jikoni mara moja. Kisha tena. Akatembea mpaka kwenye kioo cha ukutani na kujizoesha sura tulivu. Hakutaka ugomvi. Alitaka ukweli. Saa 5:37 usiku, ufunguo ukageuka. Rashidi akaingia kama mwanaume ambaye hajawahi kuambiwa hapana. Akatupa funguo kwenye bakuli na akajitazama kwenye kioo, akirekebisha nywele kwa vidole viwili. Alikuwa ananuka manukato tofauti. Umechelewa, Emilia akasema. Sauti yake ilikuwa laini. Ilibidi iwe laini, la sivyo ingebomoka. Mimi ni mtu muhimu, akasema bila kumtazama. Nimeandaa chakula. Kila kesho. Akalinyanyua lile simu kutoka mezani na kuishika ili picha imwangalie Rashidi. Yule ni nani kwako, Rashidi? Akatia macho chini. Hakutikisika. Akatabasamu kidogo kwa ukatili. Mtu asiyenichosha. Huyo ni Vanessa, Emilia akasema. Ulisema ni mteja. Akaivua koti na kuliweka juu ya kiti kana kwamba amewasili hotelini. Ni mteja.
Na zaidi. Zaidi, Emilia akarudia. Ndipo akamgeukia kana kwamba amekumbuka tu kwamba Emilia anaweza kumsikia. Macho yake yalikuwa na mwanga. Muda kama huo ulikuwa ukimlisha. Unataka nikuongope? Nikuambie ni marafiki? Nikuambie ni kazi? Nataka uniheshimu vya kutosha kuniambia ukweli, Emilia akasema. Mikono yake ilikuwa inatetemeka. Akazificha kwa kushika nyuma ya kiti kwa nguvu. Hutaki ukweli, akasema akimkaribia. Ungekuuma hisia. Jaribu. Pembe ya mdomo wake ikainuka. Wewe ni wa kusikitisha. Miaka 10 na hukunipa chochote. Yeye ni kila kitu ambacho huwezi kuwa. Mchanga, mrembo na anayestahili muda wangu. Toka machoni pangu. Maneno yale yalikuwa shislap bila kiganja. Yaliungua kwa baridi. Yaliingia ndani na kukaa. Hakuna kitu, Emilia akajibu taratibu. Niliacha kazi yangu kwa sababu uliomba niwahudumie wateja nyumbani. Niliuza gari langu ili ukanunue mzigo wako wa kwanza. Nilikaa usiku nikifanya hesabu zako tuliposhindwa kumudu mhasibu. Nilikutetea kwa wazazi wangu ulipokosa kanisani, sikukuu na kila kilichotufanya tuwe familia. Mimi. Akamcheka juu ya orodha yake. Acha. Unasikika kama mfanyakazi wa ndani anayesorodhesha kazi. Unadhani kunifungia shati kuna kufanya mshirika? Unadhani kupika kuku kuna kufanya mke? Wewe ni mazoea, Emilia. Ni tabia. Mimi nataka maisha. Unataka talaka? Akauliza. Alisema moja kwa moja kwa sababu kuomba kusingemuokoa. Ndiyo, akasema karibu kwa furaha. Na kabla hujauliza, hapana, utapata mengi. Hukujenga chochote hapa. Mimi ndiye niliyejenga. Taarifa za benki zenye uhamisho wangu zinadai vingine, Emilia akajibu. Ulihamisha kwa sababu ulikuwa unajaribu kujipa umuhimu. Kengele ikaita. Tumbo la Emilia likadondoka. Ni nani huyo? Tabasamu la Rashidi likawa kali. Tayari unajua. Akaifungua mlango. Vanessa akaingia kana kwamba mwanga unamfuata. Blauzi ya hariri, sketi nyembamba, visigino vilivyoashiria hana mpango wa kukimbia chochote. Manukato yake yakapenyeza koridoni kama kitangazo cha umiliki. Hii, Rashidi akasema akibusu shavuni. Kisha akamgeukia, akamwona Emilia kana kwamba ni uchoraji usioendana na ukumbi. Oh, bado upo hapa. Hii ni nyumba yangu, Emilia akasema. Kweli? Vanessa akauliza, macho yake yakichunguza meza, mishumaa, chakula kilichopoa, leso zilizokunjwa kama ahadi ambazo hakuna aliyetekeleza. Inaonekana kama chumba cha kungojea. Vanessa, Emilia akasema. Una haya. Haya. Vanessa akacheka taratibu. Sikusimama palepale kwa miaka 10 na kuita upendo. Rashidi akacheka, ameridhika. Ana hoja. Emilia akamkabili. Niliacha kazi yangu kwa ajili yako. Uliacha kwa sababu ulikuwa dhaifu, akasema. Usinitundikie kushindwa kwako. Niliuza gari langu kwa ajili yako, akapepesa mabega. Gari. Na nilikopa kwa kukopesha pete ya bibi yangu wakati msambazaji wako alitaka fedha taslimu. Ulichagua kufanya hivyo, akasema. Uamuzi mbaya. Sio kosa langu. Nilimdanganya baba yangu alipouliza kama unanitendea vyema. Alipaswa kuangalia mambo yake, Rashidi akasema. Daima ulikuwa mwaminifu kupita kiasi kwa watu wasio sahihi. Vanessa akasogea mezani na kuinua kifuniko cha sufuria. Akanusa. Kimekauka, akasema. Akakiweka chini kwa kishindo kidogo na akatabasamu kwa Emilia kana kwamba kufanya hivyo kulikuwa kichekesho chake. Unapaswa kuondoka. Ni kuhuzunisha kukuona ukishikilia nafasi isiyo yako. Unalifurahia hili? Emilia akamuuliza mwanamke mwenzake. Ninapenda kupata ninachotaka, Vanessa akasema.
Nimetumia mwaka nikimsikiliza akilalamika kukuhusu, sauti yako, nguo zako, jinsi unavyopiga pasi mashati na kudhani hiyo ni mapenzi. Alikuwa akisita kwenye maegesho kabla hajaingia ghorofani kupumua. Ndivyo ulivyokuwa mzito. Rashidi akatikisa kichwa kama mtu anayethibitisha hakiki. Ni kweli. Emilia akajikumbatia mikono kwa kuwa hakuweza kufikiria ashike nini kingine. Ilianza lini? Rashidi akaonekana kuchoka. Ilihitajika ilipohitajika. Je, ilikuwa siku ya kumbukumbu yetu? Vanessa akatabasamu. Alikuwa nami usiku ule. Tuliagiza oysters na tukacheka ulipomtumia picha ya mishumaa. Uko mtamu sana. Inatosha, Emilia akanong'ona. Ilitoka kama sala ya utulivu, wala hakuna kati yao aliyesikia. Rashidi akamwashiria gauni. Jiangalie. Hiyo buluu salama, hereni ndogo, uso wa kawaida. Nilikwambia urekebishe nywele. Ukasema ni ghali. Nilikwambia ununue nguo bora. Ukasema tunapaswa kuokoa. Tulihitaji kula, Emilia akasema. Mimi nilihitaji kuhisi ninaishi, akasema kwa kero. Na yeye hunifanya nijisikie hai. Akiingia chumbani, mwanga unaongezeka. Ukiingia inaonekana kama maktaba. Vanessa akapindua shingo kama msichana asiyezoea kuwapisha wengine. Baadhi ya wanawake humfanya mwanaume kuwa mkubwa. Wengine humfanya awe mdogo. Wewe unamfanya awe mdogo. Uninijui, Emilia akasema. Ninajua vya kutosha, Vanessa akajibu. Ninajua umesimama jikoni usiku wa manane mkibishana kuhusu kuku huku yeye akiwaza hoteli tuliyobook. Hoteli? Vanessa akatabasamu. Suti ya kona. Madirisha makubwa. Mwanga wa joto. Kila kitu kinaonekana kizuri huko. Rashidi akaangalia saa yake. Tupige ruti. Emilia akamtazama. Utaniacha hapa na kwenda hotelini naye baada ya hili? Kwa nini isiwe hivyo? Ni akasema. Unadhani sasa unajali kwa sababu unajua unajali kidogo. Siri ndiyo iliyokufanya uwe na faida. Vanessa akacheka kwa uhalisia wenye ukatili. Ananiambia yale kimya kwangu. Ndivyo wanaume hufanya wanapokuheshimu. Emilia akavuta pumzi yenye ladha ya chuma. Mimi ni mke wako. Kwa siku chache zijazo, Rashidi akasema. Utapata makaratasi ya saini. Usifanye iwe chafu. Chafu, Emilia akarudia. Umemleta mpenzi wako kwenye nyumba yetu kunidhalilisha. Vanessa akapapasa ukingo wa kaunta kwa kidole. Tulipaswa kuwa na uhakika hutashikilia. Utawahi kushikilia. Sikuwahi kushikilia, Emilia akasema. Ulishikilia ndoto ya kuhitajika, Rashidi akasema. Nahitaji mshirika anayeinua, sio mfanyakazi wa ndani anayesorodhesha kazi. Nilikunyanyua, Emilia akasema. Ulikuwa si kitu tulipokutana. Hilo ni la kuchekesha, akasema. Sikuwa kitu kwa sababu nilikuwa na wewe. Vanessa akagonga ulimi. Acha amsikilize. Inachosha. Rashidi akaunyosha mkono. Funguo. Emilia akautazama ule mdomo wa kiganja. Alikuwa ameuwekea funguo zao zote pale mara elfu. Funguo za gari alipochelewa. Funguo za ofisi alipokuwa amezisahau. Funguo za nyumba kwenye lobi ya hospitali baada ya upasuaji wa kisusumu. Akaweka pete ya funguo mkononi mwake. Sauti ya chuma juu ya ngozi ikawa kubwa. Na kadi, akasema, utaitumia. Iko kwenye pochi yangu. Iache. Akaichukua na kuiweka juu ya kaunta. Akaichukua na kuisokomeza mfukoni. Simu yako, akasema. Nipatie. Nitaifungia laini. Nunua yako. Vanessa akatabasamu. Usijali. Zipo simu rahisi kwa watu kama wewe. Emilia akampa simu. Hakuitazama picha yao kwenye skrini ya kufunga. Hakutazama meseji. Aliachia. Nenda ukapaki, Rashidi akasema.
Chukua kinachoingia kwenye begi moja la nguo. Nataka chumba cha kulala kiwe safi kufikia saa 7 usiku. Saa 7, Emilia akarudia. Akatabasamu. Unaweza deadline. Akatembea kwenye korido. Magoti yake yalitaka kulegea, lakini akakumbuka kutembea. Chumbani akavuta begi dogo kutoka kabatini na kulifunua juu ya kitanda. Akakunja mashati. Akavingirisha jezi. Akachukua nguo za ndani na soksi na sweta ambayo mamake aliipenda. Akasimama kwenye boksi la vito. Mnyororo mwembamba wa dhahabu wa mama yake ulilala kando ya bangili aliyovaa sikukuu. Akaweka vyote ndani ya soksi na kuvitumbukiza kati ya nguo. Pete yake ya ndoa ilikuwa imekaa kwenye kope ya velvet kama sarafu inayosubiri mashine. Akaiacha pale. Bafuni akachukua mswaki, kichana na kopo dogo la losheni. Akajitazama kwenye kioo. Uso wake ulikuwa mweupe, macho yake yakiwa imara. Akamfikiria yule mwanamke aliyekuwa zamani. Akamfikiria yule mwanamke aliyekuwa zamani. Hakumuaga. Yule mwanamke alikuwa amefanya kadri ya uwezo wake. Ilitosha kutembea. Aliporudi koridoni na begi, Rashidi na Vanessa walisimama kwenye kaunta. Rashidi alikuwa amemimina mvinyo, glasi mbili nyekundu, chupa ambayo Emilia alihifadhi kwa kumbukumbu yao ijayo. Vanessa akaikinua glasi yake kama saluti ndogo. Kwa uboreshaji, akasema. Rashidi akagonganisha. Kwa uboreshaji. Funguo, Rashidi akasema kwa Emilia. Pia ya kisanduku cha barua. Akamwaga ya kisanduku mkononi kwake. Hakusema asante. Kodi ya kengele, akauliza. Akamtajia namba. Akaziingiza kwenye simu na kutabasamu kama mtu aliyeshinda kitu fulani. Utaenda wapi? Vanessa akauliza, sauti tamu yenye sumu. Sijui, Emilia akasema. Vanessa akasogea, macho yakimetameta. Una mtu wa kumpigia? Marafiki, familia? Oo, ndio, uliwasukuma mbali kwa ajili yake. Akamtazama Rashidi akivutiwa na ukatili wake mwenyewe. Ataenda kulia kwenye moteli fulani. Hiyo si ya kusikitisha? Rashidi akatabasamu kwa dharau. Alikuwa mjitolea ndani ya maisha yake mwenyewe. Kisha akamgeukia Emilia. Sikiliza, usiwapigie wazazi wangu. Usijitokeze ofisini kwangu. Usiwasogelee wateja wangu. Ukifanya fujo, nitahakikisha huwezi kufanya kazi kwenye jiji hili tena. Ulishajaribu, Emilia akasema. Haikuweza kujizuia. Ukweli ukateleza na kusimama hewani. Akatikisa kope akishangaa kwamba alijua. Kisha akacheka. Vizuri, basi tumeelewana. Vanessa akamgusa mkono. Tumechelewa, sivyo? Akatazama Emilia kwa mara ya mwisho kama doa ambalo hatimaye ameliondoa. Toka. Emilia akalinyanyua mkono wa begi. Kwa heri, Rashidi. Usifanye maajabu, akasema. Akamwangalia Vanessa. Una haja kuwa mkali. Vanessa akatabasamu. Siko mkali. Niko na kujiamini. Emilia akafungua mlango. Korido ilinukia dawa ya usafi na chakula cha mtu mwingine. Akatoka. Mlango ukabofya nyuma yake. Haukujifunga kwa sekunde moja. Kisha ukajifunga. Kwenye lifti akabonyeza kitufe. Akatazama namba zikishuka. Mikono yake ilikuwa baridi. Akaiweka chini ya kwapa kuipasha. Alikumbuka safari yake ya kwanza kwenye lifti hii kama mke, akishikilia mmea wenye utepe kwenye chungu. Alikumbuka kufikiri amefika. Alikosea. Sebuleni chini, mlinzi akatazama juu. Usiku mwema, Bi Johni. Karibu ajirekebishe. Hakuifanya. Usiku mwema, akasema, akaingia hewani penye baridi. Hakulia kwenye pavement. Alisimama mpaka gari la rideshare lilipofika. Akamwambia dereva anwani. Haikuwa kwake. Akatazama dirishani na kuona mwanga ukijichuruzisha.
Alikumbuka miaka 10 ya milo, miaka 10 ya orodha, miaka 10 ya kutumaini angerudi mapema, atagusa bega, atamaanisha. Chumba cha moteli kilikuwa safi na kizito kwa mlio wa AC ya zamani. Alilipa kwa pesa taslimu. Akaweka begi kitandani. Akaivua viatu na kuvipanga sambamba, vidole vikiwa nje kama mashua ndogo mbili. Akaketi kwenye kiti karibu na dirisha na kuangalia parking. Hakulala. Hakumpigia mtu. Aliweka pete yake mezani asubuhi na mapema, ikaonekana kama sarafu asiyoitaka. Saa 1 alasiri akapata chumba kidogo cha kupanga mtandaoni kwa mwezi kwa mwezi, studio ndogo, ghorofa ya chini, dirisha moja. Alikutana na mwenye nyumba saa 6 mchana na akalipa dhamana kwa akiba yake ya mwisho. Jengo hili ni tulivu, akasema mwenye nyumba. Hakuna pati. Sitakuwa shida, akasema. Akanunua mkate, maziwa, siagi ya karanga na chai rahisi. Akasimama ndani ya chumba tupu huku mfuko uko juu ya kaunta na akahisi ukimya ukimchagua. Haukuwa mkali. Haukuhitaji chochote. Ulikuwa tu mahali. Akafungua daftari. Kwenye ukurasa wa kwanza akaandika kwa mwandiko maridadi, tafuta kazi. Kuwa kimya. Anza upya. Akapiga mstari, anza upya mara moja. Katika maisha ya zamani alikuwa akisafisha bila doa kwa miaka 10. Rashidi akamimina glasi ya pili ya mvinyo na kumpa Vanessa kana kwamba ni tuzo. Wakasimama karibu, mabega yakigusana. Aliupenda ule mlio wa kicheko chake ukigonga makabati. Yeye alipenda namna anavyoonekana kwenye kivuli cheusi cha dirisha la jikoni. Atarudi akijikokota, Rashidi akasema. Huwa wanarudi. Hawezi kuishi bila wewe, Vanessa akasema. Hawezi kuishi bila mtu yeyote, akasahihisha. Hana kitu akiwa peke yake. Hafai, Vanessa akajaribu neno hilo ulimini. Mdhaifu, Rashidi akakubali. Wakagonganisha glasi tena. Kisha Rashidi akanywa taratibu na kutabasamu kwenye kioo kana kwamba ni kamera. Kwa kila kitu kilicho bora, akasema. Vanessa akaingiza mkono kwenye mfuko wa nyuma wa suruali yake. Kwa kila kitu asichoweza kuwa. Wakacheka kwa urahisi, kwa mwanga. Hawakuona nafasi tupu juu ya meza ndogo ya usiku kwenye moteli ndogo kando kando ya jiji. Hawakusikia lile chozi ambalo halikuanguka. Hawakuhisi kile kidogo chenye ukaidi kilichokuwa kinajengeka pale ambapo huzuni ilikuwa. Hawakumwona mwanamke akikunja maumivu yake na kuyaweka kwenye mpango. Walijiona wao tu. Na dhoruba waliodhani wameikwepa tayari ilikuwa inaanza kukusanya umbo lake la kimya, la subira. Ulimwengu haukusimama kwa sababu Emilia John alipotea. Ulifanya nafasi kwa hadithi ambayo watu waliipenda zaidi. Alikimbia, mtu akaandika chini ya picha ya sherehe. Alishindwa kustahimili kumpoteza. Mwingine akajibu, mwanamke wa kusikitisha, watatu akaongeza. Na ule mfululizo ukaota vicheko katika kumbi zenye meza za kung'aa na branchi zenye makelele. Rashidi John na Vanessa Rostam walisimulia toleo lao bila hata kutokwa na jasho. Rashidi akasema alikuwa dhaifu. Vanessa akasema tulijaribu kumsaidia lakini alikuwa na kinyongo. Vichwa vikatikiswa kwa huruma. Wahudumu wakamimina mvinyo zaidi. Maneno yakashikamana na jina la Emilia kama gamu kwenye studio ndogo yenye dirisha linalotazama ukuta wa matofali. Emilia akila toast na siagi ya karanga na kuhesabu noti, pango, mahitaji, simu mpya ya mpango nafuu. Daftari lake liko wazi juu ya kaunta, tafuta kazi. Kuwa kimya. Anza upya. Alianza kwa kusafisha ofisi jioni. Msimamizi akampa beji ya plastiki na ufunguo. Tupa taka, paka sakafu, safisha vioo. Haikuwa ngumu. Ilikuwa tulivu. Alipenda mlio mdogo wa mashine ya vinywaji na namna sakafu inavyong'aa akimaliza. Mwanamke wa shift ya usiku akamtambua kwenye lifti. Si wewe yule e, akaanza. Kisha akajizuia. Acha tu, Emilia akasema. Si wewe mke wa Rashidi Johni? Zamani, Emilia akasema. Oo.
Akaaibika. Samahani. Emilia akatikisa kichwa, akatoka, akaendelea kutembea. Hakuwa na nguvu ya kumchukia mgeni kwa kuuliza swali lenye kivuli. Asubuhi alihudumia kahawa kwenye mgahawa wa mjini ambapo mpishi huimba nyimbo za zamani juu ya hisi ya grill. Mmiliki akamwajiri bila kuuliza references. Alipenda namna anavyosema habari za asubuhi kana kwamba anamaanisha. Tips zilifanya siku iwe nyepesi. Mchana alimwangalia mtoto mdogo aitwaye Kalebu wakati mama yake anafanya split shift. Kalebu hupanga magari madogo kwenye zulia na kumwambia hadithi ndefu kuhusu rangi. Siku moja akauliza, "Je, wewe huwa unalia?" Wakati mwingine, akasema. Sawa. Mimi nalia soksi zangu zisipolingana. Kisha akampapasa mkono na kurudi kwenye siren za gari la bluu. Usiku alisoma. Alikopa vitabu vya zamani kutoka maktaba na kutazama mihadhara mtandaoni. Alijifunza kusoma mikataba, kuweka ankara, kupanga bei za huduma. Alijizoeza kwenye spreadsheet hadi namba zikatii. Akafanya kozi ya bure ya usalama wa chakula na akafaulu kwa jaribio la kwanza. Akaandika mpango mdogo wa biashara. Haukuonekana mkubwa, lakini ulikuwa na ngazi ndani yake. Aliweza kuhisi mguu ukipata ngazi ya kwanza. Flashback zilikuja kama filamu ukutani usioweza kuuzima. Akaona siku aliyouza gari lake kwa fedha taslimu kufunika mzigo wa kwanza wa Rashidi. Muuzaji akauliza, "Uko tayari kweli?" Akasema, "Ndiyo." Akajifanya hajasikia injini ilipoanzishwa na mtu mwingine. Akakumbuka alipokopesha pete ya bibi yake msambazaji aliposema weka kwa wire tu. Akajiambia ilikuwa chuma tu na kumbukumbu, na kumbukumbu zinaweza kuishi bila chuma. Akakumbuka jinsi alivyouokoa mkutano Rashidi alipoingia bila maandalizi. Alimnong'oneza, sema kuhusu pilot. Tumia namba 70. Naye akatikisa kichwa na kurudia maneno yake huku akitabasamu kana kwamba yeye ndiye aliyeyabuni. Baadaye akasema, umenisave. Lakini alivyosema kama amechoka kuokolewa. Zile kumbukumbu zikipiga hodi, alisimama kwenye sinki na kuacha bomba lifunguke hadi maji yakawa baridi kabisa. Kisha akajiambia kwa sauti, ulijaribu. Aliyetupa ni yeye, na kusema hivyo kulifanya chumba kisikike kikubwa kidogo. Mwezi mmoja ndani ya maisha mapya, alipita mbele ya kahawa ya kioo na akaona wasifu ambao anaojua ndani: nywele za kijivu, suti nadhifu, macho ya joto yasiyokosa kitu. Bwana Jonathan Hamisi. Aliwahi kuongoza kampuni aliyofanyia kazi kabla hajaolewa na Rashidi. Alikuwa aina nadra ya bosi anayeshukuru watu kwa majina. Akahema mlangoni. Kiburi kikamwambia ondoka. Uaminifu ukasema ingia. Akapishia kengele. Emilia, akasema kwa furaha ya mshangao. Nafurahi kukuona. Akaingia akakunja mikono yake ili asione utikisiko wake. Habari, Bwana Hamisi. Wakaongea vitu salama kwanza, kahawa, hali ya hewa. Kisha akauliza kwa upole lakini moja kwa moja, unaendeleaje? Alifungua mdomo aseme uongo, akashindwa. Sivyo, akasema, lakini nitakuwa. Akatikisa kichwa, ameridhika na ukweli. Ulikuwa thabiti daima, akasema. Watu thabiti hujenga bora. Nahitaji kujifunza, akasema. Naanza upya. Akasukuma kadi ya biashara kuelekea kwake. Nitembelee ofisini kesho saa 4 asubuhi. Katika ofisi yake ndogo yenye kuta nzito za vitabu, akamimina kahawa na kumvutia karatasi ya njano legal pad. Niambie unataka nini, akasema. Nataka kusimama kwa miguu yangu, akasema. Nataka kupata pesa ambazo ni zangu. Nataka kuwa na faida kwa kitu ambacho si ndoto ya mtu mwingine. Akatabasamu, sio kwa kumbembeleza, bali kama kocha anavyotabasamu mwanariadha anapotaja muda wake kwa sauti. Vizuri, akasema. Tumia nguvu zako. Umejipanga. Unaona matatizo kabla hayajavunja. Unaifanya room ifanye kazi. Sina mtaji, akasema. Wala jina wala chochote.
Una ubongo na uti wa mgongo, akasema. Huo ni mtaji unaotumika. Akagonga kalamu kwenye karatasi. Kuna pengo kwenye jiji hili, watu wanataka matukio yanayoenda kama mashine lakini yanahisi kama uchawi. Makampuni ya juu yanatoza kupita na kutoa pungufu ya bajeti yanazama. Wewe unaweza kukaa katikati na ukawa bora. Sina jikoni, akasema. Kodi, akasema. Anza na uratibu, coordination. Pata wasambazaji wa kweli. Jenga orodha. Chukua job ndogo na uzifanye kwa ukamilifu. Waache watu waongee. Ukifanya sawa, watakuuzia bure. Naogopa, akasema kwa utulivu. Akatikisa kichwa. Hofu ni msuguano. Mwanzoni inakukwamisha, baadaye inatengeneza joto. Tumia hilo joto. Akamsukumia orodha fupi ya majina. Hawa ni wawekezaji wadogo ninaowaamini, si papa. Wataweka kiasi kidogo kikusahamishe ukiwa na mpango msafi. Akaangalia majina kama yatamuuma. Kwa nini unanishika mkono? Kwa sababu wewe ulikuwa mtu pekee ofisini kwangu ambaye hakuchukua sifa za ulichofanya. Kwa sababu nachukia upotevu, uliisha kupotezwa. Akaijenga mifupa ya mpango kwa wiki. Akasajili jina Northlight Coordinations LLC. Alitaka kitu kinachohisi kama kuwasha taa kaskazini. Akabuni tovuti ya ukurasa mmoja kwa mikono yake. Iliandikwa ahadi tatu: tunawahi. Hatuonekani hadi tunapotakiwa. Tunarekebisha kinachovunjika kabla hakijaonekana. Akaandika viwango vya bei vilivyoonekana kama kuomba msamaha, kisha akavipiga mstari huo msamaha. Akakodisha saa 4 kwa wiki kwenye jikoni la jamii mara mbili kwa wiki. Akanunua garment stima ya mkono wa pili na boksi la pini za usalama. Akatunga kifaa kidogo cha dharura, kiondoa madoa, uzi, Band-Aid, peppermint, dawa ya maumivu, sindano, vikahisi kama silaha. Mteja wake wa kwanza alikuja kupitia ubao wa matangazo kwenye laundry. Mama wa mapacha alihitaji msaada wa sherehe ya kuzaliwa ya kwanza kwenye ukumbi wa kanisa. Sio kitu cha kifahari, alisema. Tusitaki vurugu. Bila vurugu, Emilia akasema. Tunaweza. Akatengeneza mpango kwenye karatasi moja: kuwasili, kusanidi keki, smash, usafi. Akaleta baluni na tablecloth nzuri lakini ya bei rahisi aliyopata kwenye clearance. Akafunga utepe kwenye uma za plastiki ili zionekane zimejaliwa. Sherehe ilikuwa ndogo lakini yenye joto. Mapacha walivaa taji zilizokuwa zikiporomoka kwenye macho yao. Juisi ilipomwagika, Emilia aliifuta kabla haijafika sakafuni. Mtoto alipotokwa na machozi, Emilia alikuwa na stika mfukoni. Mwisho, mama akamkumbatia. Umefanya iwe rahisi. Rahisi haikuwa neno sahihi. Emilia alirudi nyumbani na miguu inamuuma, lakini moyo uliouma kwa jambo sahihi. Kazi iliyofuata ikaja kwa muuguzi ambaye dada yake aliona picha za pati. Harusi ndogo, muuguzi akasema kwenye simu. Nyenje nyuma ya nyumba. Tunahitaji mtu anayejua lini anipatie tishu kabla sijajua nahitaji. Naweza, Emilia akasema. Akachora backyard kwa sticky notes. Akakopa taa za string kutoka kwa jirani anayemiliki duka la thrift. Akafunga eucalyptus kwenye nguzo ili hewa inuke kijani. Akaratibu gari la chakula lililochelewa na bado akafanya sahani zionekane zimepangwa kimakusudi. Zipa za gauni la bibi arusi zilipokwama, Emilia akazitengeneza kwa ndoano, sala na mkono uliojifunza uokozi mdogo mara elfu. Umeme ulipoyumba, akahamishia bendi verandani bila kusimamisha muziki. Mwisho wa usiku, bibi arusi akanong'ona, "Umetuokoa mara tatu na hakuna aliyegundua." Huo ndio mchoro. Emilia akaandika ankara na kuzituma na dokezo asante. Pesa zikaingia kwenye akaunti yake mpya, si nyingi lakini safi. Akanunua taa zaidi. Akanunua steamer bora. Akanunua doli kwa sababu mgongo wake ulimkumbusha kuwa si miaka 25 tena. Mchana bado alikuwa anafuta kaunta na kumimina kahawa.
Usiku alisoma mikataba ya wasambazaji na kuangalia video za kukunja leso kuwa maua ya lili. Alijifunza barafu hudumu muda gani kwenye ndoo na kiasi cha maganda ya limau kinachoinua mchuzi. Alijifunza majina ya maua yasiyonyauka chini ya taa za moto na jinsi ya kujenga muda ukianzia kwenye toast kurudi nyuma. Alijifunza kuweka tape kila kitu na kuwa rafiki wa majenereta na majoni wa kumbi. Aliandika vidokezo kama angalia vioo na zungumza taratibu watu wanapolia. Udaku haukutoweka. Picha ya Rashidi na Vanessa kwenye boti ikasambaa na caption, upendo halisi hushinda. Mtu akamtaja Emilia kimakosa, kisha akamtoa haraka kana kwamba amegusa sufuria moto kwenye foleni ya duka. Alisikia wanawake wawili nyuma yake wakinong'ona, ametoweka, ana furaha zaidi sasa. Akanunua mkate na maziwa, akaondoka bila kuangusha mayai. Wakati mwingine alikata kwenye bustani njiani kurudi nyumbani na kuketi kwenye benchi huku waendeshaji mbwa wakipita. Siku moja akaona gari la Rashidi likipita barabarani. Kicheko cha Vanessa kikapulizwa nje ya dirisha kama tarumbeta. Gari likapinda kona na kumwacha na kikombe, panya mdogo asiye na maoni. Akaona maumivu ya zamani yakijaribu kumvuta kisha yakasimama, hayakutoshea mbavu zake vile tena. Bwana Hamisi alimletea job ndogo kutoka kwa watu wanaomwamini, chakula cha mchana cha asasi lisilo la kiserikali kinachohitaji kuhisi wenye upendo bila bajeti kubwa. Sherehe ya kustaafu ya mwalimu aliyelia wakati bendi ilipopiga wimbo wake pendwa. Emilia akajenga kila tukio kama nyumba yenye boriti zilizofichwa. Wasambazaji wakaanza kupokea simu zake kwa ring ya kwanza. Unalipa kwa wakati, florist akasema kwa mshangao. Tunakupenda kwa hilo. DJ akamwambia, unanipatia run of show na nafasi ya kubuni. Rea akahifadhi orodha ndogo kwenye simu kwa jina ya watu wema, akaongeza majina baada ya kila kazi. Mwishoni mwa masika, Northlight ilikuwa na kalenda haijajaa lakini si tupu. Emilia akamwajiri msaidizi wake wa kwanza, mwanafunzi Mina, anayefika mapema na kujifunza haraka. Akamwajiri wa pili, Luiza, anayeweza kubeba viti vitatu kwa mkono mmoja na kukumbuka pa kuweka. Akawalipa ujira wa haki na kuwalisha kabla ya wageni kula, kwa sababu aliwahi kuona timu nzima wakitetemeka kwa njaa huku wanaume waliovaa suti wakisifu samaki. Bosi wako ni mzuri, mgeni akamuuliza Mina kwenye harusi wakati Emilia anajipenyeza chini ya meza kuficha waya. Mina akatazama chini na kutabasamu. Bora. Kati ya kazi, Emilia alikutana na Bwana Hamisi ofisini kwake kupitia namba. Alizungusha sehemu alizotoza vibaya na kuchora mishale pale anapaswa kusema hapana. Si lazima uchukue kila kitu, akasema. Kusema hapana ni nguvu ya mtu mzima. Naogopa nikisema hapana hakuna kingine kitakuja, akaungama. Basi fanya mazoezi haya, akasema. Sema hatuendani kwa sauti ukiwa unaosha meno. Kisha nipigie uisemee kwa binadamu. Akaijaribu. Ilikuwa kama kumeza jiwe lililogeuka lulu. Alhamisi yenye joto akapiga simu. Uko tayari kuvaa viatu bora? Rafiki mwekezaji anataka kukutana na mtu anayeweza kuendesha gala ya wawekezaji bila kuifanya iwe msiba. Gala ya wawekezaji, akajirudia, akizunguka studio yake kwa kuwa chumba ni kidogo kwa wasiwasi. Wanapenda uwezo wa kimya, akasema. Nenda uwe wewe. Akapiga pasi blauzi yake nyeupe isiyo na madoadoa. Akavaa suruali nyeusi inayokaa vizuri na viatu visivyomkandamiza. Akafunga nywele juu kwa sababu nywele wazi huingilia kazi ya ubongo. Akafika dakika 10 mapema na kukaa lobi hadi mhudumu akasema wanakuita sasa. Ofisi ilinukia pesa na lemon polish. Chumba cha mkutano kilikuwa na watu watatu, mwanamke mwenye nywele bob kali, mwanaume mwenye saa, mwanamke mwenye nywele bob kali, mwanaume mwenye saa ya bei na watatu anayetabasamu bila kuonyesha meno. Sisi ni Stonebridge Capital, Bob akasema. Tunaandaa gala ya robo mwaka kuwabeba LPS wetu. Tukio letu la mwisho lilikuwa Messi yule wa saa, akasema. Tunataka ufanisi, joto na tusionekane, watatu akaongeza.
Hatupendi neno hiccup. Unahitaji nini kutoka kwetu? Idadi ya wageni na bajeti ya ukweli, Emilia akasema. Maelezo ya lishe, vitu vitatu visivyobadilishwa. Yote mengine mniachie. Wakauliza maswali. Akajibu bila mapambo. Akaeleza jinsi anavyojenga ratiba, viwango kwa vendors, na jinsi anavyopanga contingency tabaka kwa tabaka. Hakuuzia ndoto, aliuzia mpango. Bob akatazamiana na yule mwenye saa, mwenye saa akatikisa kichwa kwa ishara ndogo. Umeshafanya na nani? Watatu akauliza. Watu wanaolipa bili na kuwaheshimu wafanyakazi, akasema. Majina msiyoyajua, lakini naweza kuwapa namba zao. Bob akatabasamu. Hilo ndiyo jibu sahihi. Siku mbili baadaye alikaa kwenye meza yake ndogo akiwa amefungua barua pepe, mikono juu ya mbao kwa kuwa vidole vilitaka kuruka. Stonebridge walitoa kandarasi, kiasi kamili, masharti ya maana, deposit kuhamishwa baada ya saini. Akaisoma mara mbili, mara tatu. Akamtumia Bwana Hamisi, akajibu mkataba mzuri. Saini. Pumua. Akasaini. Akatuma PDF. Akaitazama app ya benki muda mrefu hadi kujihisi mjinga, kisha akaendelea kuitazama hadi namba zikabadilika. Deposit received. Pesa safi. Mina na Luiza wakapiga vigelegele kwenye ukumbi mtupu walipokuwa wanachora sakafu ya densi ya harusi ya Jumamosi. Bosi. Mina akapiga mzunguko. Umefanya. Tumefanya, Emilia akasema, na alimaanisha. Akaagiza kahawa nzuri kwa timu na akanunua toolbox mpya isiyokwama draw. Akaandika barua ya shukrani kwa Stonebridge kwenye karatasi nzito na kuipeleka kwa stampu ya ua kwa sababu maelezo ni muhimu. Njiani kurudi, akapita mbele ya billboard kubwa barabarani, John na Wenza kujenga kesho. Uso wa Rashidi ulikuwa mdogo kuliko nembo, lakini bado upo, bado mwenye jeuri. Tumbo lake likachemka, kisha likatulia. Ishara ni ishara tu. Usiku wa tatu, yuko jikoni la jamii ana blanch asparagus wakati simu yake rahisi ikatetemeka juu ya meza ya nyuma ya maandalizi. Namba asiyoijua. Halo? Bimata, sauti laini ya kibiashara ikauliza. Mimi ni Claire Simon wa Stonebridge Capital. Swali la haraka kuhusu gala. Tunabadilisha tarehe, wiki ile ile ya John na Wenza Investor Forum. Unaweza bado kukava? Tumesikia wao wanahangaika. Emilia akishikilia skewa nusu njiani kwenda kwenye treya. Ndiyo, akasema. Tunaweza. Bomba, Claire akasema. Na pia nikujulishe kampuni nyingine tuliyoifikiria, akasita kama mtu anayechagua kuwa mkarimu. Walikuwa events team ya ndani ya John na Wenza. Tumeamua dhidi yao. Neno mitaani wana chaotic kidogo. Katika kioo cha friji la chuma, Emilia akaona uso wake yule yule wa miaka 35, imara zaidi sasa. Tunategemea uwazi wenu, akasema. Baada ya simu akasimama ndani ya mlio wa jikoni akiwa na skewa mkononi na kuiruhusu kweli iwasili kwa viatu vyake vya kimya. Stonebridge wamemchagua yeye. Kampuni ya Rashidi ilikuwa inataka pesa, mvutano, chumba hawatapata. Akakamilisha treya. Akaosha mikono. Akamtumia ujumbe Bwana Hamisi, tumeipata. Nao hawajapata. Akarudisha emoji ya dole gumba. Kisha ujumbe, kaa kichwa baridi. Toa kazi. Neno husafiri haraka kuliko makelele. Emilia akazima taa za jikoni na kuchomoka usiku. Hewa ikinukia mvua inayoweza kuja. Ulichochangia ni sauti ya basi, wimbo wa redio ambao zamani ungeweza kumfanya aliye, sasa unamfanya atembee taratibu. Akapita billboard ya gala ya hisani na kutambua fonti, Crestwell Foundation Annual Benefit. Akajiuliza ni nani ataendesha, ni nani atasimama nyuma akikunja mikono hotuba zinapoenda mbali, ni nani atahifadhi maji baridi, taa za joto na usiku usibomoke. Akajiuliza kama kuna yeyote atakayemshukuru. Nyumbani akaweka kandarasi iliyosainiwa mezani na kuisawazisha kwa kiganja. Dirisha lake bado linatazama ukuta wa matofali.
Chumba bado kidogo, lakini akiwasha taa, mwanga ulijisikia kama Northlight. Kwenye daftari, chini ya mistari mitatu ya siku ya kwanza, akaongeza wanne kwa mwandiko makini: tembea kwenye milango ile ile, jina tofauti, nguvu tofauti. Pale mjini, Rashidi na Vanessa wamekaa kwenye ofisi iliyong'aa yenye mwonekano wa mto na kalenda iliyojaa miduara miekundu. Vanessa akipiga kucha mezani huku Rashidi akiscroll simu kwa vidole vilivyokaza. Steinbridge wamepita, akasema. Wameenda na anayeitwa Northlight. Akacheka kifupi kikali. Sijawahi kuwasikia. Ni kina nani? Vanessa akauliza akikunja uso. Tunaweza kuwanunua? Rashidi akatikisa kichwa. Duka dogo, tovuti haina kitu. Huenda ni hobi ya mtu. Akatupa simu na kulazimisha tabasamu lisilofika machoni. Sawa. Tutapata ijayo. Hakumjua mwanamke nyuma ya jina. Hakumjua mwekezaji wa kwanza aliyewahi kumwambia ndio. Usiku ule alikuwa anakunywa kahawa na Bwana Hamisi akisema ni ulimwengu mpya. Hakuwa makini alivyojiona. Hakujua kwamba mlango wa kwanza aliyomfungia Emilia tayari umebadilishwa. Emilia akaosha bakuli lake moja akaweka kwenye raki akazima taa. Studio ikawa giza kimya. Akajilaza, akaangalia dari, akasikiliza sauti ndogo za jengo lenye maisha mengine ndani ya kuta zake. Hakuwa anakimbia tena. Alikuwa anafika. Na ule ulimwengu uliomfungia nje umemkabidhi funguo bila kujua. Mwaka mmoja ulikuwa umepita. Asubuhi za Emilia John zilianza na misemo ya timu. Bosi, Mina akasema Jumanne moja, sauti ang'avu hewani, stage iko mapema, viti vinachelewa dakika 15, lakini Luiza ameshawapigia. Ria anafunga doc na Jona anasema taa ziko poa. Bomba, Emilia akamimina kahawa. Shikeni dessert hadi baada ya toast. Weka maji Teresi. Tumekusikia. Jikoni kwake kwenye townhouse ndogo, jua linajaza mwanga. Juu ya kaunta iko folda ya hati, uhamisho wa umiliki, ukumbi wa Crown Street. Alisaini jana usiku. Kampuni yake Bi Mata Holdings sasa inamiliki kumbi tatu. Northlight inaendesha matukio. Pamoja zinafanya kazi kama mikono inayojulikana. Jiji sasa linanong'ona jina lake, sio Emilia aliyesahaulika, bali Bi Marta, mwanamke asiyechelewa. Asubuhi za Rashidi zilitofautiana. Amekaa kwenye kochi, nywele hazijachanwa, akisoma barua pepe za hasira. Haraka hii malipo yalizidi muda, mkutano wa mwekezaji umeahirishwa. Akaugua akipapasa paji la uso. Mlango wa chumba ukafunguka. Vanessa akatoka na hariri bila dosari kama kawaida. Bado umelala kwenye kochi? Nilikuwa nafanya kazi, akaguna. Kazi gani? Kusoma chuki siyo kazi. Umekuwa mess, Rashidi. Aibu. Watu walikuwa wakiwadhania. Sasa angalia. Mimi ndiye niliyebeba hii, akang'aka. Bila mimi ungekuwa bado unamimina vinywaji kwenye baa. Na bila mimi ungekuwa bado umefungwa na boa, akamjibu kwa ukali. Angalau nilikupa image kwa muda. Sasa tazama. Hata huonekani tajiri tena. Mikono ya Rashidi ikakunjika. Fedha ni ngumu kwa sababu wewe ni dhaifu, Vanessa akakata. Steinbridge hata hawapokei simu zako. Kila mtu anasema Bi Marta ndiyo mustakabali. Ni nani huyo? Mbona huwezi kushindana? Sijui bado, akanong'ona. Lakini nitajua, Vanessa akasema baridi, kabla hujapoteza kilichobaki. Wiki ile ile alikutana na mwekezaji wa zamani kwa kahawa. Nina pitch mpya, Rashidi akaanza kwa tabasamu la kulazimisha. Mtu akanyanyua mkono. Acha. Umepoteza edge. Watu wana wasiwasi. Mimi pia. Ninaweza kusimama, Rashidi akasema. Wakati huo huo, Bi Marta Holdings one deliver kila mara, mwekezaji akakata moja kwa moja. Ningekuwa mjinga kutopeleka mtaji wangu huko. Yeye ni nani? Mtu anayejua anachofanya. Chukua daftari uandike.
Mazungumzo ya Emilia yalikuwa tofauti. Kwenye ukaguzi wa site, taa ziwe 70% ama 80%? Jona akauliza. 70 joto, si sinema. Mina akatabasamu, daima unajua difference, kwa sababu maelezo ni muhimu. Wasambazaji wakapenda sauti hiyo, tulivu, wazi, yenye heshima, kinyume na makelele ya Rashidi. Usiku wa gala ya Steam Bridge, ukumbi wa Crown Street ukang'aa. Wageni wakanong'ona kuhusu huduma isiyo na mshono. Rashidi akaingia na Vanessa mkono wake, suti yake ikining'inia kwa kupungua uzito. Akatazama chumba, taya likiwa ngumu. Tabasamu, Vanessa akanong'ona. Watu wanatazama. Wanamtazama Bi Marta. Rashidi akaguna. Basi mwone, Vanessa akakata. Akatangatanga kuuliza, nani anaendesha hii? Bi Marta, mfadhili akasema. Ni wa ajabu. Analipa wafanyakazi wake bora kuliko wengi. Ushauri, usishindane. Shirikiana. Rashidi akacheka kwa nguvu. Akamuuliza mhudumu, yuko wapi Bi Marta? Yuko popote, msichana akatabasamu. Juu kwenye balkoni, Emilia amesimama kivulini, gauni jeusi, headset, nywele nadhifu. Mina anafuata ratiba, Jona anarekebisha taa. Kutoka juu anamwona Rashidi mwembamba, jasho, akikamata glasi kama mtu anayezama. Kifua cha Emilia kipo tulivu. Yeye ni kelele. Yeye ni mpangilio. Mvi akaingia. Mabibi na mabwana, usiku huu usio na dosari umewezeshwa na Bi Marta Holdings. Karibuni mwenyewe Bi Marta. Makofi yakapiga. Vichwa vikageuka. Emilia akabaki haonekani. Chini tabasamu la Rashidi likaganda. Ni nani huyo? Sijui, Vanessa akapepesa kwa hasira. Akatiririka kwenye korido ya wafanyakazi. Mwisho wa njia, Ria, mrefu na imara, amesimama. Nataka kumwona Bi Marta, Rashidi akasema kwa ukali. Anakuona, Ria akajibu. Kutoka anapohitaji. Anipe jina lake. Yeye anajua langu, akasisitiza. Anajua, Ria akasema kwa utulivu, kisha akafunga mlango usoni pake. Baada ya dessert, Clare Simmons wa Steam Bridge akamkuta Emilia karibu na loading dock. Tukio jingine timamu, akasema kwa joto. Tunataka Winter Forum. Na kwa siri, kikosi cha matukio cha Johnny na wenza kinatazamwa kuuzwa kwa dhiki. Unaweza kuona data room invite. Usishangae. Simu ya Emilia ikatetemeka, data room invite, pn experiences. Akaweka kando. Kazi kwanza. Pale mjini, Rashidi anajaza whisky kwenye giza la nyumba. Ujumbe wa mshirika wake ukaingia. Tume Trust Bi Marta Holdings. Jina la principal lililowasilishwa Emilia Johni. Glasi ikamponyoka ikavunjika sakafuni. Hapana e, akanong'ona. Haiwezekani. Ujumbe ukang'aa tena, hi Emilia Johni. Vanessa akaibuka amekasirika. He. Tena nini? Rashidi akamgeukia, uso mweupe unatetemeka. He. Bi Marta e ni Emilia. Kwa mara ya kwanza tabasamu la Vanessa likatetereka. Hakusema neno. Rashidi akakaa akitazama vipande vya glasi miguuni. Ufalme wake umeenda. Wawekezaji wameenda. Uaminifu wa Vanessa karatasi nyembamba. Na Emilia, mwanamke aliyemwita hana faida, ndilo jina midomoni mwa kila mtu. Huzuni ndilo neno pekee kwake sasa. Vikristali vya chandelia vikawaka juu ya ukumbi wa Crown Street kama moto uliotekwa. Glasi zikagongana, uma ukagonga porcelain. Muziki ukitiririka kama mawimbi kwa wageni, gala kamili. Kwa Rashidi, kamba inayokaza. Amekaa wima, Vanessa akimetameta kama moto. Tabasamu kwa kila kamera, kila macho, lakini akamwong'oneza. Unaonekana kivuli. Kaa sawa. Usionekane unazama. Akatabasamu kwa nguvu, kifua kinauma. Nahitaji kukutana naye. Bi Marta. Leo.
Acha kujidhalilisha, Vanessa akakata. Haja yako ina sura mbaya. Kutoka balkoni, Emilia ameamua muda umefika. Akatoka gizani akaelekea jukwani. Msi akapatwa kigugumizi kidogo, kisha ni heshima yangu kumtambulisha mwanamke nyuma ya mafanikio ya usiku huu, mshirika wetu mkuu, Bi Marta mwenyewe. Mikrofoni ikapita mkononi mwake. Ukumbi ukanyamaza. Sauti ya Emilia tulivu, wazi. Jioni njema. Leo mmefurahia huduma, chakula, muziki. Kila undani umeongozwa na kampuni yangu, wafanyakazi wangu, maono yangu. Ukumbi wa Crown Street, gala hili na kumbi nyingine mlizosikia zote ni zangu. Mimi ndiye Bi Marta. Mishindo ya mshangao ikatanda kama ngurumo. Nyuma, glasi ya Rashidi ikaanguka, ikavunjika. Hapana, haiwezekani, akabubujika. Emilia. Vanessa akageuka, sauti yake ikavunjika, hiyo ni Emilia. Emilia akayapita macho juu ya ukumbi, yakatua kwake kama upanga. Mwaka mmoja uliopita niliondoka nikiwa mtupu. Niliitwa hana faida, dhaifu, kosa. Leo nimesimama hapa si kama kivuli cha mtu, bali kama mwenye nyumba mnasimama chini yake. Minong'ono ikavuma. Aliwahi kumtaliki, sivyo? Anamiliki haya yote? Haiaminiki. Rashidi akasukuma watu, akapiga kelele. Unadanganya. Huwezi kumiliki hapa. Si mali yako. Emilia akainamisha kichwa kwa utulivu. Tuwaonyeshe. Jona kwenye kibanda akapiga tue, skrini nyuma zikawaka, hati za umiliki, mikataba, rekodi za benki, zote zikiwa na jina Bi Marta Holdings. Haiwezekani. Rashidi akaning'inia. Ameiba. Ameiba kutoka kwangu. Sauti ya Emilia ikakata kama kioo. Kuiba au kutoa. Skrini zikabadilika, tiketi ya rehani, risiti ya uuzaji wa gari, mwandishi wake usiku akihesabu vitabu, picha za kumbukumbu. Alimpa kila kitu, mtu akanong'ona. Naye akamdhihaki, mwingine akajibu. Hayo hayajalishi. Rashidi akalia. Mimi ndiye niliyemjenga, bila mimi ni kitu cha hakuna. Kutoka mbele, Vanessa akagonga glasi mezani. Inatosha, Rashidi. Akamgeukia. Ulisema ni dhaifu, tazama yeye, kisha tazama wewe. Ukumbi ukapumua kwa mshangao. Umefilisika, Vanessa akaendelea, sasa amesimama, gauni jekundu liking'aa. Wa kusikitisha. Mzaha. Wao wanampigia makofi yeye, si wewe. Yeye ndiye wanayemheshimu. Na wewe? Akacheka kwa ukali. Una kitu, mwanaume anayebembeleza makombo mezani pa mke wa zamani. Kicheko kikali kikapita kama wembe. Uso wa Rashidi ukawa mweupe. Vanessa, us. Lakini Vanessa akauvua mkono wake akatembea, tayari anatabasamu kwa mwanaume mwingine karibu na meza ya wadhamini. Amemwacha, mtu akasema wazi. Anastahili, mwingine akakazia. Hebu fikiria, kubadilishwa na mke wa zamani. Sauti ya tatu ikachoma. Rashidi akayumba, akapiga magoti. Emilia, sauti ikavunjika, ikavuja, tafadhali nisikize. Nilikuwa mkosa, nilikudharau. Sikuona. Naona sasa. Nisamehe. Nirudie. Nitabadilika. Nitakuwa bora. Usiniachie hivi. Ukumbi ukashika pumzi. Wawekezaji wakanyosha shingo. Wahudumu wamesimama nusu hatua. Mkono wake ukagusa mguu wa jukwaa. Tafadhali Emilia, siwezi kuishi bila wewe. Nipe nafasi moja tu. Emilia akamtazama chini, uso mtulivu kama jiwe. Ulinicheka nilipokupenda, akasema kwa sauti ya chini lakini iliyobeba ukumbi wote. Ulinivunja nilipokuwa mwaminifu. Uliniita kitu cha hakuna. Sasa ninapokuhitaji sio unabembeleza. Macho yake hayakutikisika. Alikuwa wapi unyenyekevu huu nilipokuwa najitokwa damu kwa ajili yako?
Alikuwa wapi mwanaume huyu nilipouza gari langu, nikaweka rehani pete ya bibi yangu, nikabeba makosa yako mgongoni? Rashidi akalia, akiinamisha paji karibu na ubao wa jukwaa. Nilikuwa kipofu. Mkatili. Naona sasa. Niuokoe. Ukumbi ukalipuka, safari hii kwa hukumu. Wa kusikitisha. Aibu. Yuko sahihi, alimdhihaki, sasa anapiga magoti. Singewekeza hata shilingi moja kwa huyo jamaa. Rashidi akashikilia ubao. Emilia, tafadhali i. Utulivu wa Emilia ukawa baridi kuliko ghadhabu yoyote. Akainama kidogo, sauti ya chini lakini mikrofoni ikaibeba. Nimeshaishi bila wewe, akasema, na niliishi bora. Akalivuta gauni lake kutoka kwenye mkono wake. Makofi yakatikisika kama radi. Rashidi akaanguka kwenye sakafu, mabega yakitikisika, vilio vikimparaganya. Akanyanyua kichwa, macho mekundu, akimtafuta Vanessa, akamwona akicheka, kinywaji mkononi, tayari amejifunga kwa mkono wa tajiri mwingine. Na huyo pia amemwacha, mtu akasema kwa furaha. Sasa hana kitu, mwingine akakazia. Anastahili, sauti ikanguruma wazi. Mwekezaji mmoja akasimama. Rashidi Johni, kandarasi zetu zimebatilishwa. Mwingine akafuata. Na zangu. Sishirikiani na mwoga. Milio ya mshangao na minong'ono ikaanguka kama kioo. Ufalme wake unavunjwa live, sio kwa mawakili bali kwa minong'ono na makofi. Emilia akaweka mikrofoni kwa upole kwenye stand. Hakuinua sauti, hakuhitaji. Huu si ushuzi, akasema kwa utulivu. Huu ni ukweli. Usaliti unaweza kukuvunja, lakini moyo wa kusimama hujenga falme. Kumbukeni hili, watu mnaowacheka wakiwa wanaanguka, siku moja wanaweza kumiliki paa mnaopiga magoti chini yake. Makofi yakavuma yakarindima. Emilia akashuka jukwani kwa heshima, timu yake ikajipanga pembeni yake. Rashidi akabaki sakafuni, suti imelala, magoti yamechafuka, uso umejaa machozi. Ukumbi aliyoutamani kuandika kwa jina lake sasa unatingishika kwa makofi ya mwanamke aliyemwita hana faida. Emilia akang'uta, nime ije nilishindwaje na wewe? Lakini tayari alikuwa ametoka, akitoka mlango wa huduma kwenye hewa baridi ya usiku. Akaunyanyua uso wake, jiji likiwa wazi mbele yake. Ulisema mimi ni kitu cha hakuna, akanong'ona, leo mimi ni kila kitu usichoweza kugusa. Nyuma yake makofi bado yanatikisa kuta. Ndani Rashidi Johni analia akiwa ameachwa na kudhalilishwa, wakati kicheko cha Vanessa kinaita mkono wa mwanaume mwingine. Emilia anaendelea kutembea, hawezi kuguswa. Rafiki yangu msikilizaji, hapa ndiyo mwisho wa simulizi hii. Naomba ulike video yangu na ukomenti kama umeipenda. Asante sana.